Kiungulia ni moja ya tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana, hususan ambao wanahangaika na tatizo la acid reflux. Kiungulia hiki ambacho kinakuja na hali ya moto kifuani ambao unakuta unaunguza kweli kweli, kinafanya wagonjwa wengi wanakuwa na maswali ambayo wakati mwingine walio wengi hawana majibu. Hata hivyo, kwa upande wa leo nitaenda kuyatolea majibu. Wagonjwa wengi wanakuwa na maswali yafuatayo. Moja, mtu anajifikiria, hivi kiungulia ni tatizo gani? Nini hasa hii kiungulia? Pili, mtu anajiuliza ni nini hasa kinapelekea huu moto? Nini hasa kinasababisha kiungulia? Tatu, mtu anajifikiria, je, ni kwa nini kuna wakati kiungulia kinakuwa kikali na wakati mwingine kinakuwa ni cha kawaida? Yaani kuna wakati unapata kiungulia unahisi moto kweli kweli, na wakati mwingine unaona mambo ya kawaida yametulia. Kwa nini? Nne, mtu anajiuliza, je, ni wakati gani unafaa mtu akamwone daktari kwa ajili ya ushauri kama ana tatizo la kiungulia? Kwa sababu kuna wakati unaweza kupata kiungulia kama dakika kama nusu saa hivi, hapo kikapotea. Je, inafaa kwenda kumuona daktari mapema kabla mambo hayajawa magumu sana? Ni wakati gani sahihi wa kuweza kumuona daktari? Je, hizi dawa ambazo tunapewa kwa ajili ya kusaidia kwa watu wenye shida ya kiungulia ni kweli zinasaidia ama hazisaidii? Yaani zinafanya kazi gani na ni muhimu kweli? Lingine ambalo unajiuliza wagonjwa ni kwamba ukila baadhi ya vyakula hali ya kiungulia inakuwa kali sana, inakuwa mbaya sana. Sasa hapa inatukutia kwenye swali kwamba je, ni vyakula gani ambavyo vinapelekea kiungulia kuwa kikali, kwa maana kwamba vyakula gani ambavyo mtu anatakiwa huyu mtu aweze kukwepa kama ana shida ya kiungulia. Mwisho huwa anajiuliza sasa, je, nile nini kuja ili nisaidike na tatizo langu la kiungulia? Kwa maswali haya ambayo nimekutana na wagonjwa wengi wanapiga simu wanataka kufahamu. Katika video hii nitayaangazia na nitatolea majibu. Twende sambamba, upo nami Emmanuel Mpaliye ambayo ni nutrition specialist. Kwa kufahamu kiundani zaidi ya maswali hayo, isikilize video hii mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kushare kwa marafiki zako ili waweze kupata elimu hii muhimu sana, tuweze kuwaokoa na wao wenyewe. Usisahau kusupport channel kwa kusubscribe. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Kiungulia ikiwa ni tatizo ambalo linakuja pamoja na kuhisi hali ya moto unawaka kifuani, hakika kiungulia ifahamu kwamba ni tatizo ambalo linatokea pindi ambapo moto unahisi unawaka kwenye umio wako. Umio tunaozungumzia mara nyingi huwa ni hili bomba ambalo linaunganisha mdomo wako na tumbo lako. Hili bomba tunaita kwamba ni umio au esophagus. Na hili linafanya kazi ya kupitisha kicha vyakula vyakula ya kushusha kupeleka kwenye tumbo lako. Kwa hiyo inapotokea ile hali ya kuunguza kwenye umio huu, basi ile hali huwa tunaita kwamba ni kiungulia ama heartburn. Ni nini hasa huwa kinapelekea hii hali ya moto kabisa kwenye umio wako? Nini hasa kinapelekea huu moto kutokea wakati mwanzo ulikuwa hautokei? Nikufahamishe kitu kimoja kwamba fahamu kwamba kiungulia sio ugonjwa. Kiungulia ni dalili ya tatizo la acid reflux. Hali moja ambayo tunaita kwamba ni gastroesophageal reflux disease. Huu ugonjwa ndio unapelekea kiungulia. Na huu ugonjwa ni ugonjwa ambao unatokea pindi ambapo vile vitu vilivyomo kwenye tumbo lako, vile vitu vina hali fulani ya asidi. Kwa hiyo ile asidi inapopanda kwenye umio wako ndio vinaita ile hali ya moto ambayo tunaita kwamba ni kiungulia. Katika tafasiri hiyo hakuna namna ambayo ile kiungulia kinaweza kikatokea kama hakuna acid reflux. Hiyo namna haipo. Lakini kuna kitu takiwa ukifahamu katika maisha ya binadamu ya kawaida, mimi na wewe, kila mmoja ishawahi kupata kiungulia. Sasa je, kama hakiwezi kutokea bila kuwa na mtu na tatizo la acid reflux, inataka kumaanisha kwamba ukipata kiungulia kwamba tayari umeshapata tatizo la acid reflux? Hapana. Pale ambapo umio unaishia unapunganika na tumbo lako, kuna misuli ambayo huwa inafunga.
Inaitwa kama ni esophageal sphincter muscles. Ile misuli ambayo huwa inafunga pale, kazi yake ni kuzuia vitu visiweze kupanda juu, ile acid isiweze kurudi kwenye umio. Ile misuli huwa inaruhusu vitu kushuka kwenye tumbo lako na sio kurudi kwenye koo. Lakini sometimes kuna wakati ile misuli huwa inaregea nyakati ambazo hauko unakula na kusababisha asidi kurudi kwa juu. Huwa inatokea tu, kuna wakati mwingine inatokea kwa muda mfupi halafu inarudi kukaza kwenye hali yake ya kawaida. Na huwa inatokea hususan sometimes ni kuambatana chakula ambacho unakula. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza kusababisha kulegea kwa hii misuli kwa muda mfupi halafu inarudi kwenye hali yake. Sasa inapotokea namna hiyo haimaanishi kwamba tatizo na tayari na tatizo la gastroesophageal reflux disease, hapana. Ikitokea hivyo kwa muda mfupi ikaondoka, ni hali inaweza tu imetokea kwamba ni ya kawaida, ni kwamba ni hauna tatizo la hiyo acid reflux. Imekuja tu kwa muda, lakini ile misuli imerudi kubana, kwa hiyo bado iko vizuri, hujawa na tatizo. Kwa tafasiri hiyo, ikitokea hii ukipata kiungulia kwa muda mfupi ikapotea, hiyo ni kwamba hauna shida, unaweza kuendelea na maisha yako kawaida. Ila ikitokea kwamba umepata kiungulia kwa muda mrefu sana, kwa wiki mara mbili, mara tatu, mara nne, na kikawa kinatokea kinakaa kwa muda mrefu sana, wakati huo huo ni wakati ambao unafaa wewe kuweza kumwona daktari ama tabibu yoyote aweze kupatia ushauri nini kifanyike mapema kabla mambo hayajaharibika. Ni nyakati tu hizo ambazo unafaa kuweza kumwona daktari. Ni tofauti na ile ambayo umekula kwa maharage yake kwa muda mfupi kasi kiungulia afu ikapotea. Hapo sio lazima kama daktari, kwa sababu ni hali ambayo inatokea, lakini misuli huwa inarudi kawaida. Lakini inapotokea ndani ya wiki mara tatu mara nne inatokea hali ya kiungulia na inakaa muda mrefu sana kutesa, hakikisha unajisalimisha ama unamwona daktari kwa ajili ya kupata utaratibu ama ushauri zaidi wa kitabibu. Lakini sasa kujaribu kufikiria, kuna wakati fulani hali ya kiungulia inakuwa kali. Kwa mfano wale wengi mchana anahisi kawaida, lakini inapofikia usiku wengine hali ya kiungulia inakuwa mbaya sana. Yaani mtu anapata kiungulia, anapata moto mkali sana, wakati mwingine anashindwa mpaka kulala. Kuna vitu ambavyo vinapelekea hiyo hali kwamba mchana ikiwa kawaida na usiku hii hali ya kiungulia iwe kali sana. Sababu ya kwanza ni namna vitu vinavyotiririka, ni issue ya gravity, kwamba vitu vinavutwa kushuka chini. Kwa hiyo hii nguvu ambayo inavuta vitu kushuka chini unapokuwa umesimama, kwamba vitu vyote vinajaribu, ile nguvu ya gravitational force inajaribu kuvishusha vitu chini, ndio inakusaidia wewe kwamba ile asidi isiwe nyingi kupanda kwenye koo lako, na hivyo kupelekea moto kwa kawaida. Inapofikia usiku ni tofauti, kwamba kwenye kulala, ukilala manake ile force ya gravitation inakuwa haifanyi kazi kama namna kwamba haivuti vitu tena kushuka chini, isipokuwa kwamba pale haina impact yoyote kwa upande wako, kwa upande wa asidi. Ndio maana manake mwisho wa siku ni kwamba vile vitu inakuwa ni rahisi sana kurudi kwenye koo na kusababisha moto kuwa mkali. Katika tafasiri hiyo, ndio maana tunashauri habari za namna ya kulala, kwamba namna ya kulala pia inapelekea vile vitu kuwa vikali. Linki ya video nitakuweka kwenye comment ambayo inaelezea namna mlalo sahihi ambao unatakiwa ulale, hususan unapokuwa na changamoto ya kiungulia ama wale kwenye wale watu wenye acid reflux, kwamba ukilala vile angalau haiwezi kupelekea wewe kupata ile hali ya acid reflux ama kupata kiungulia. Kwa hiyo utakuweka kwenye comment. Lakini kitu kingine hapa ambacho inapelekea usiku kwamba upate moto mkali sana, kiungulia kiwe kikali sana, ni kwa sababu ya issue ambayo kwamba ni inflammation. Inflammation ni moja ya usiku unakuwa na hali moja inaitwa ni inflammation. Inflammation ni mioto ambayo inatoka kwenye sehemu mbalimbali za mwili, ambazo mioto hii inaanzishwa na kinga yako kwa lengo la kupambana na za bakteria ama na masuala ya virus. Sasa ina faida actually sometimes, lakini inapokuwa kwenye sehemu ambapo tayari pameshaharibika kwa sababu ya acid reflux, na hizi acid zinakuja kusababisha inflammation zaidi, moto zaidi. Kwa hiyo ni kwamba lazima utahisi kiungulia kikubwa sana tofauti na mchana, na ni kwa sababu tu kwamba usiku ndio ambapo inflammation inakuwa ni kubwa sana, kinga zinaamsha hiyo inflammation, lakini acid nayo inakuja pia nayo inachochea inflammation zaidi. Kwa hiyo lazima utahisi moto mkali sana. Hiyo ndo ni vitu ambavyo vinapelekea mchana kusiwepo na moto mkali sana au usipate kiungulia kikali sana, tofauti na masuala ya usiku. Na katika tafasiri hiyo, mara nyingi huwa tukija hospitalini mnapewa dawa, watu wenye ambao na acid reflux na wale wenye viungulia huwa wanapewa dawa kama proton pump inhibitors. Sio dawa ambazo akitaka ukija kuangalia kwa dawa nyingi ambazo tunapatia watu hao, tunapatia dawa ambazo zinaenda kusaidia kuzuia acid, kublock acid isizalishwe.
Nikufahamisha kitu kimoja, wengi huwa wanazipatia matumaini kwamba ni tiba. Ni kweli zinasaidia, lakini sio tiba, kwa sababu haziwezi kutibu kisababishi ambacho ni masuala ya acid reflux ambayo inapelekea hali ya kiungulia. Yenyewe inafanya kazi tu ya kusaidia kushusha ile asidi. Sasa hapa kuna mkanganyiko kidogo ni kufahamisha kwa nyinyi wagonjwa. Unakuta mtu ni mgonjwa, anakula vyakula ambavyo vinachochea asidi kuzalishwa. Wakati huo huo anatumia dawa ambazo zina block kuzalishwa kwa asidi. Unategemea nini zaidi katika muktadha huo? Usitarajie kupona. Na hata hivyo, hata kama utumie vyakula hivyo, ni kwamba fahamu kwamba dawa ambazo zinasaidia kuzuia asidi zizalishwe ni zinasaidia kushusha asidi na sio kutibu chanzo cha tatizo. Haitibu wala chanzo kisababishi cha tatizo hilo. Kwa maana kwamba dawa ambazo zinasaidia kushusha asidi hazihusiki na masuala ya acid reflux. If kinasababisha acid reflux, pale dawa inagonga mwamba. Kwa sababu ni lazima tutafute namna kuweza kusaidia kwamba vitu vijongeo vizuri kwenye mmeng'enyo na ule misuli ambayo ni gastroesophageal sphincter muscles, ni kwamba iweze kufunga vizuri isiweze kuachia. Dawa pale haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ni kwamba hii inamaanisha nini? Tutumie dawa tusitumie? Hapana, dawa zinasaidia. Zinasaidia wakati huo vyakula vinakuja kufanya kazi yake ya kutibu. Kwa hiyo ukipewa dawa utaendelea kuzitumia, ufahamu zinakusaidia kupata ahueni, lakini hazitibu tatizo. Hakikisha unafoka katika masuala ya vyakula. Ni bahati mbaya ukijaribu kuangalia mzizi mzima ambao unapelekea, ambao ni acid reflux, ambao unapelekea masuala ya kiungulia hiki ambacho ndio kinakutesa. Ukiangalia mzunguko mzima sana, nakwambia kwamba mara nyingi vitu nataka vijongee kwenda chini na sio kurudi juu. Sasa ule mjongeo wa mmeng'enyo, misuli inakuwa inasinyana kutanuka kuhakikisha vitu vinashuka vizuri. Walio wengi wenye shida ya acid reflux ama masuala ya viungulia ni kwamba ule mjongeo tena kwenye mmeng'enyo hauko sawa sawia, na ndio maana sasa tutakuja kukutana masuala ya ukosefu wa choo ambao ni mzizi wa tatizo la acid reflux, ndio unasababisha ile misuli kuweza kutokuweza kufunga vizuri. Maana unakwenda chooni na kutoa choo kwa kutumia nguvu, una create pressure ambayo inasababisha ile misuli kuweza kutanuka. Hatimaye yani kwa maana kwamba inaregea kadri inazidi kuwa na tatizo hilo, inasababisha ile misuli mwisho wa siku inakuwa haiko imara tena kama kwa mwanzo, kwa maana kwamba inaregea. Lakini kwa nini vitu mtu apate choo? Kwa nini mtu apate choo vizuri au anapata choo kigumu? Ni kwamba tayari ule mjongeo tayari ushaingiliwa, vitu havijongeo sawa sawia, mmeng'enyo ule mtumbo tena hausinya kutanuka kama ilivyokuwa awali, ambacho kimeathiri vitu hivyo. Kwa kuwa mmeng'enyo huu haubebi kokoto, unabebwa na chakula wewe, vile vyakula ndio vimeathiri ule mjongeo, ndio vimesababisha vitu visiweze kujongea vizuri, na hiyo kupelekea issue ya hii misuli kutoweza kufunga vizuri na kusababisha masuala ya asidi kuweza endelea kupanda. Lakini fahamu kwamba kuna baadhi ya vyakula tu natural kwamba vinaweza kupelekea hali ya kiungulia kuwa kali sana. Vyakula hivyo mfano mzuri ni vyakula ambavyo ni kama jamii ya pilipili. Pilipili inaweza kusababisha hali ya kiungulia ikawa kali sana. Wakati huo kuna masuala ya juisi za matunda. Juisi na vinywaji ambavyo vina kafeini ama viko carbonated. Vyakula vinywaji hivi kutoka viwandani ni kwamba vinaweza vikapelekea hii hali ya misuli kuweza kulegea eza kwa muda mfupi, lakini karudi. Japo vyakula hivyo hivyo ndio vinaenda kupeleka tatizo la constipation, hivyo kupelekea tatizo wakati mwingine mtu kuja kupata sasa acid reflux ya kudumu. Na hiyo ndio changamoto inakuja kuanzia. Hicho ni kitu mtaka kukifahamu. Lakini kuna masuala ya kahawa. Kahawa pia inachochea kiungulia kwa kikali sana na inachochea tatizo la acid reflux. Kuna masuala ya pombe. Pombe inachochea masuala ya acid reflux nayo pia. Kuna issue ya mafuta na vyakula ambavyo vimekaangwa hapa. Vyakula hivi vilivyokaangwa ambavyo vina mafuta mengi na mafuta yenyewe ni kwamba inachochea acid reflux na sababisha kiungulia kiwa kwa kikali. Kwa sababu gani? Kwanza inapelekea vitu kujongea taratibu, inapunguza ile spidi ya vitu kujongea. Pili, vyakula hivi ni kwamba vinapelekea tatizo la constipation, ambapo constipation ambapo tatizo la ukosefu wa choo ama kupata choo kigumu inakuja kuharibu uimara wa hii misuli ambayo inafunga kwenye utumbo hapa kwa juu, ambayo ni kwamba ni lower esophageal sphincter muscles. Inakuja kuharibu hiyo misuli. Na wakati huo vyakula hivi Kwa kuwa vinaenda slow, hii mafuta haya inasababisha vyakula kwenda taratibu sana, inasababisha uzalishaji wa asidi kupindukia, na hii kupelekea hali ya moto kuwaka na kuwa mkubwa sana kwenye umio wako, kwa maana kwamba kupelekea kiungulia kuwa kikali sana. Kwa hiyo vyakula hivi vilivyokaangwa sana na bado na mafuta ni vya kuepuka. Mwisho ni vyakula ambavyo havina makapi mlo, ambapo naanzia na vyakula kama na wanyama, kama kuna nyama hizi, kuna maziwa na mayai. Vyakula hivi vinaweza kusababisha hali ya kiungulia kuwa kikali sana, ama kusababisha inasababisha hali ya kiungulia kuwa kikali sana, kwa maana kwamba vinahitaji asidi zaidi kumeng'enywa vyakula hivi, lakini vyakula hivi kiasili ni asidi pia, lakini vyakula hivi kwa havina makapi mno vinachochea tatizo ya constipation, ama constipation na hii tatizo ya ukosefu wa choo inazidi kuharibu hii misuli ambayo inafunga hii kuzuia asidi isiweze kupanda juu. Lakini vyakula vingine ambavyo vina makapi mlo ni vyakula vya nafaka ambayo imekobolewa, ambapo tunazungumza habari za sembe. Sembe ni mchawi mkubwa sana inapokuja kwenye swala la acid reflux na masuala ya kiungulia. Huwezi kupambana na kiungulia wakati bado unakula sembe. Huwezi kupambana na kiungulia wakati bado unakunywa uji wa sembe. Hicho kitu hakiwezekani. Kuna masuala ya ngano iliyokobolewa ambayo unakutana nayo kwenye chapati, mikate na mandazi. Hivi ni hatari sana. Wakati huo huo unashauri pia kwa mtu ambaye ana kiungulia kikali na acid reflux, anaweza pia akaanza kutumia masuala ya mchele mweupe mpaka pale anapokuwa amekaa vizuri, anaweza kurudisha huu mchele wake. Ni kwa sababu mchele nao pia una makapi mlo kidogo sana. Vyakula hivi ambavyo nimevitaja vyote hivi naambatanisha na utaratibu wa mtu kuvuta sigara. Kuvuta sigara kunachochea kiungulia kuwa kikali, lakini pia inaathiri hii misuli ambayo tunataka ni lower esophageal sphincter muscles, hivyo kupelekea asidi kuendelea kupanda kwa juu na kupelekea hali ya kiungulia kuwa kikali sana. Vyakula hivi pamoja na uvutaji wa sigara ni vinaathiri mjongeo wa vitu kwenye umeng'enyo, ama vinaathiri mjongeo, ile motility ya mmeng'enyo wako wa utumbo wako, inasababisha vitu vinakuwa vina taratibu. Vyakula hivi ambavyo nimevitaja inatakiwa uvikwepe. Uvikwepe kwa maana kwamba vyakula hivi vinachochea asidi kuzalishwa. Vyakula hivi vinachochea moto kwenye koo lako, na kwa maana kwamba vinasababisha kiungulia zaidi. Vyakula hivi vinasababisha constipation, ni tatizo la ukosefu wa choo ambao ni mzizi mkubwa sana wa acid reflux. Vyakula hivi vinapelekea habari za inflammation kwenye utumbo. Vyakula hivi vinaathiri bakteria wazuri waliopo kwenye utumbo, ambapo kwa ujumla vinakuja kuathiri afya ya mmeng'enyo wako na hivyo kupelekea kiungulia, acid reflux, inaweza kupelekea masuala ya PUD ambayo ni madonda ya tumbo, inaweza kupelekea masuala ya gesi, yote yote inaweza ikatokea kwa sababu ya vyakula hivyo. Sasa ukikwepa vyakula hivi, tunatarajia kwamba kuna namna ambayo tutapata ahueni. Ni vyakula gani ambavyo utaweza kuvitumia wewe iweze kusaidia dhidi ya acid reflux, dhidi ya kiungulia ambacho kinakutesa? Moja ni matunda. Na matunda ambayo huwa nashauri namba moja kabisa, papaya, tikiti maji. Kuna tikiti maji hapa ni muhimu, unaweza kutumia. Kuna ndizi mbivu, kuna peasi inaweza kutumika. Haya matunda ni ya kwanza kabisa kuingiza kwenye masuala ya ulaji kwa mtu mwenye hali ya kiungulia. Ifahamike tu matunda yaanze kuliwa kabla hujala chakula kingine. Kama ni mchana, anza kula matunda ndio chakula kifate. Haya matunda. Pili ni mboga mboga. Hapa tunazungumza habari za cabbage, Chinese, tutakuja kuzungumzia habari za broccoli, cauliflower, kuna mchicha, kuna tembele na mboga nyingine zote zinaruhusiwa kutumika. Hizi mboga ni nzuri sana, unaweza kuzitumia. Kuna masuala ya nafaka ambazo hazijakobolewa, kama ni mahindi yao hajakobolewa. Kuna masuala ya mtama, kuna masuala ya ulezi, kuna masuala ya ngano na mchele wa brown. Kuna jamii ya mizizi. Kwenye watu wenye viungulia sasa hapa nisikilizeni vizuri. Kuna viazi mviringo, viazi vitamu, kuna mihogo, kuna magimbi. Kwenye kundi hili tunaweka na ndizi za kupika. Vyakula hivi vinatofautiana. Kuna mtu mwingine akiweza kutumia kwa mfano kama kiazi kitamu atapata kiungulia. Kuna mwingine akitumia hapati kiungulia. Kuna mtu mwingine akitumia kiazi mviringo anapata kiungulia, mwingine hapati kiungulia. Kuna mtu mwingine akitumia mihogo anapata kiungulia, mwingine hapati. Kuna mwingine akitumia ndizi hapati.
Kiungulia, mwingine anapata. Hii inatuambia nini? Je, vyakula hivi ni vibaya? La hasha. Vyakula hivi ni sio vibaya na havisababishi tatizo hili la kiungulia na havihusiani kabisa katika namna yoyote ile. Sasa unatakiwa mtu ufanyeje? Angalia kwenye vyakula hivi ambavyo nimevitaja, ni kipi kwanza hakikupi shida? Anza nacho hicho. Baada ya hapo, kadri siku zinazidi kwenda, jaribu kutumia kile ambacho mwanzo kikuletea shida, kwa sababu sometimes mmeng'enyo wa vyakula hivi vinahitaji bakteria ambao ni wazuri sana, wakae kwenye balance yao vizuri. Kama hawaja balance vizuri, yamkini ikawa ni changamoto kwako. Kwa hiyo angalia, anza na vile ambavyo havikuletei shida, ndio vitumie na baadaye niweze kutumia. Hapa hapa naendelea, kuna jamii ya kunde, maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu. Vyakula hivi sio tatizo, kwa maana kwamba havisababishi tatizo hili. Kwa mfano, kuna mtu ambaye akitumia maharage anapata kiungulia, mwingine hapati kiungulia. Sasa hii imekaeje? Maharage ni mabaya? Hapana. Ila sasa kama nilivyosema awali, anza na kile ambacho hakikupatii shida. Baada hapo ifuatie hiki kingine ambacho kinakuletea shida, unaanza kuweka kidogo kidogo, baadaye unakaa vizuri. Kwa nini vyakula hivi vilivyotaja, mboga za majani, matunda, jamii ya kunde na nafaka na jamii ya mizizi, ni muhimu sana kwa mtu mwenye shida ya kiungulia? Ni kwa sababu vyakula hivi vimesheheni makapimlo. Makapimlo yanafanya kazi gani hapa kwenye mtu mwenye shida ya kiungulia? Makapimlo kwanza yanarudisha ule mjongeo sahihi wa vitu kwenye mmeng'enyo. Pili, makapimlo yale yanasaidia kutengeneza choo na kuhakikisha kwamba vitu havikai mahali popote, kwa hiyo vinazuia tatizo la constipation, tatizo la ukosefu wa choo ambalo ni mzizi wa tatizo la acid reflux, ambapo acid reflux ndio inasababisha kiungulia. Tatu, makapimlo yanasaidia kupunguza ukali wa asidi kwenye tumbo lako, kwa maana kwamba ina neutralize acid kwenye tumbo na kuishika baadhi ya asidi kushuka nayo tumboni kwenda kuitoa huko chooni. Namna ambavyo makapimlo yanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wakati unatumia antacid, wakati huko unatumia makapimlo, inakusaidia kabisa kwenye kuhakikisha kwamba unakaa vizuri. Yaani hii inajaribu kuonesha umuhimu wa kuchanganya dawa hizi pamoja na utaratibu wa kula vyakula vyenye makapimlo kwa pamoja, jinsi ambavyo inakuja kuletea effect nzuri. Hapo kingine ambacho kufahamu kwamba makapimlo haya yanakuja kusaidia, ama vyakula hivi vyenye makapimlo vinakuja kusaidia kurudisha ute kwenye ukuta wa koo lako na kwenye ukuta wa tumbo lako, kiasi kwamba kupunguza, kuzuia ule hali ya unguzaji ambao unakuwa unausikia. Nzuri zaidi, vyakula hivi vinakuja kuonyesha kwamba ile misuli ambayo ilikuwa ni lower esophageal sphincter muscles kuweza kurudi kwenye hali yake kadri siku inavyokuwa naenda. Kingine cha kufahamu ni kwamba vyakula hivi vinazuia kupunguza ile inflammation, mioto ile ambayo inachochewa na asidi inayopanda, lakini pia mioto mingine inachochewa na vyakula ambavyo mwanzo vilikuwa vimesababishwa na vyakula vibaya. Kwa hiyo hiyo yote ni nguvu ya vyakula vyenye makapimlo. Fahamu kabisa tena vyakula hivi vina anti-inflammatory compound, vina kemikali ama virutubisho ambavyo vinasaidia kuzuia hii mioto kiasilia. Lakini pia vyakula hivi vinasaidia kuzuia seli zisiendelee kuharibika kwenye koo lako, ambayo hii inakuja kusaidia wewe kutokuweza kuingia kwenye tatizo la masuala ya kansa ya koo, esophageal cancer ama kansa nyingine, kama kwenye masuala ya utumbo, kutokuweza usiweze kupata hata saratani ya utumbo. Unaweza kuona nguvu ya vyakula hivi. Ukiweza kutumia vyakula hivi kwa muda fulani, utaweza kuona matokeo mazuri sana. Changamoto ni kwamba watu wanataka kutumia leo chakula na kesho wapone kesho hiyo. Ni haiwezekani, kwani tatizo la design hii inatakiwa uweze kwenda taratibu ndani ya muda. Kuna wale ambao wanachukua mwezi, kuna mwingine anachukua miezi miwili kulingana na uharibifu ambao umeshafanyika, unapata matokeo mazuri sana. Leo nilihitaji kukufahamisha haya mambo makuu ambao wengi wagonjwa wanajiuliza na hawana majibu. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist.